Mkwe. Yuko wapi mtu mwenyewe? Kuna nini kwa nini? Wapi? Ha? Kuna nini?
Mtu.
Mtu?
Mtu kafa pale pale baba, mtu baba pale.
Wewe tulia, tulia, usinitie aibu kwenye huko.
Wapi?
Mbele ya wakwe. Unaanza. Mkwe kidogo. Ah, mkwe kidogo mkwe. Wewe na wewe usinitie aibu kwa wakwe. Unaanza kuongea mtu sijui ya maiti amekufa. Wewe unajua mtu aliyekufa. Ushawahi hata kuosha ukatambua huyu mtu ametanja. Na wewe uko wapi? Hapa ndani hakuna mtu. Haya mambo mwanangu yanawezekana kabisa ukawa na malaria ya manjano. Sasa sikiliza mkwe, nenda kamwite mume wake. Hawa wanatakiwa wakapime malaria, watumie kipimo kinaitwa MRDT cha haraka haraka ili agundulike kama hana malaria, maana sio anaona vitu ambavyo havipo.
We Baisa eh! Baisa! Baisa!
Wewe mkwe alisha kukompara na wewe mvivu mvivu changanya kwa wewe ndio kamwite.
Wewe na mambo yenyewe haeleweki na we Baisa wewe, njoo kwanza huku.
Sasa mwanangu mtulize na wewe. So ongea. Wanaona kama nilivyoozesha darasa akati nimekolea vizuri, nimemaliza mpaka la saba.
Baisa. We Baisa. Hebu njoo ndani kwa mama. Baisa. Muda wote nakuita umekaa tu hapo eh? Hebu tuende kwa ndani ukamwangalia mke wako.
Mama, ndio maana mimi kwa sitaki yule mwanamke aingie ndani. Sikutaka muingie ndani sababu kuna matatizo ambayo mtakiwa mniachie mimi nihangaikie kwanza.
Sasa kuna nini? Mke wako tu mwenyewe ndio mimi simuelewi.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa maths alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Kaka, mbona ndani chakula hakuna?
Hapa ni wapi? Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele yeye yuko.
Kumba beki zako dogo. Usinizoee. Mimi sio mamako. Mimi sio dadako. Unaniambia chakula hakuna, unataka mimi niingie jikoni? Hao mambo ya kipuzi kabisa, tena uwe makini. Na kuona umepitisha barabara zako shu, umerudi shu, unakuja kuniuliza msosi. Tekea dogo. Alafu una urafiki fulani hivi na maza ambao mimi sipendi. Mimi nachojua bi mkubwa yeye ni wizard witch. Ana fly over usiku. Basi unapokuwa karibu naye utakuja kupewa madude ya ajabu.
Wewe ulikuwa unaongea nini hapo na mdogo wako?
Ah, bi mkubwa.
Mwanangu, jana nilikuona umechoka na masomo, nikakuacha upumzike, lakini leo hii nakuomba upumzike mapema, sababu usiku wa leo tuna safari yetu, tunaondoka.
Sawa mama, haipingwi.
Kachumba kazuri. Ka tofauti na kale kwangu kule Mkuranga. Ingekuwa mimi hata hiyo talaka nisingetai. Natania tu.
Gucci on Gucci on. Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Versace dress. But I'm hotter when my morning hair's a mess. 'Cause even with my hoodie on, bet I made you look. I made you look.
Siyathandana ubazamile uzehlukanisa bahluleka abaphansi bavumile basifanelene thina sobabili masikunye siyajabula
Mke wangu.
Abe mume wangu. Vipi mume wangu?
Nimerudi mama. Choma kupango.
Nakuja baba.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Nataka nikupa michapo ya huko mjini.
Umekukuta kuzuri.
Mjini kuko bam bam.
Ndio mume wangu.
Yaani mjini kwanza ile tunafika tu, yule kijana akawa tayari amejiandaa kwa lolote. Nikatandika makofi ya shingo 15, akapiga ukuka. Woo!
Makofi tena?
Kwa mwenzangu akasema tulia mkwe, usilete madhara. Nikasema hamna shida. Sasa tukamweleza kosa lake kinagaubaga, jinsi anavyotusaliti. Yaani anataka kumchukua mwanangu amchukue na mke wangu. Akanyosha mikono juu akasema, kwa jina la Baba waliye mbinguni nakiri makosa yote, nimeshindwa, nimelegea, niko chini ya miguu yako baba mkwe, nililewa sungula, sio wanaita visungula, vipombe vya mjini. Mke wangu kweli nikamsamehe. Sasa kingine kizuri zaidi, akati naondoka akajitwanga faini mwenyewe, akanitandika na milioni hizi 2, akasema hiyo baba mkwe, nenda na usahau kabisa kama niliwahi kukukosea.
Ha! Milioni 2?
Ile milioni 2 nayo nimekuja nayo.
Hapa sasa tunapigana vikumbo.
Hiyo milioni 2 hiyo nina mpango kwa pambe. Kila siku tukila bukubuku za kununulia majani majani hapa kijijini, bila shaka mpaka tunafika miaka 100 itakuwa haijaisha.
Maka 100 tutakula mpaka mwaka 100, yani miaka 100 tunakulaga hiyo hela milioni 2. Hapa tunaongopeana sasa. Kwa kweli hilo ni tatizo.
Hey, Shamsa, nakusikiliza mwanangu. Kwa tumsikilize mtoto.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa Masari nchapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi?
Kamkubwa kamkubwa.
Yupo shuleni anakula vumbi la chaki.
Kwa blaza.
Maisha yamebadilika, sisemi unafiki.
Vipi mwanangu?
Hapa ni wapi?
Chukua
Hapa ni wapi?
Nakuaje?
Hapa ni wapi?
fresh mdogo wangu, mambo vipi?
Kama kawaida, niambie.
Haipingwi sheria. Niambie unasemaje?
Wewe umechelewa kila siku, mimi nakwambiaga. Unashinda nyumbani tu, muda wote uko nyumbani, muda wote uko nyumbani, wauni hawako hivyo.
Elewa wapi?
Basi sikiliza nikupange bro. Ule jamaa yule mwenye mindevu kama wewe unamjua yule jamaa?
Kupa dogo tu wa makini. Mtu mwenye ndevu Tanzania hii ni mimi, wengine wote na manyoya. Kwa hiyo tafadhali rekebisha kauli, sio mwenye madevu, sema mwenye manyoya.
Ah, basi sawa. Wewe ndo una ndevu blaza. Haina shida. Ule blaza ule Mpemba ule kaja juzi kahamia juzi pale. Yuko na mke wake mmoja hivi mweusi mweusi hivi.
Kwa hiyo
Yule jamaa yule inasemekana ana tabia mbaya kichizi yani. Alafu nasikia anapenda sana mambo ya Sodoma, Sodoma Gomora yule jamaa.
mambo ya kwenye Biblia yananihusu nini?
Mimi nakuchana afu anabeba mambo ya kwenye Biblia. Ule mdogo wako wa kike yupo wapi?
Na wadogo wawili, unaongelea yupi?
Yule mweupe yule mzuri mweupe yule.
Dogo, nataka kuniamsha masimba kwa mabebeki, nitakutifua nikutinduge nikunyonyoe hizo ndevu nikunyonyoe nikufanye kuku. Unaanza kumsifia mdogo wangu mzuri, una lengo gani?
Ah blaza, blaza samahani bana. Haya basi kausha. Yaisha blaza aje medali. Simba kidali huyo.
Nitakuzimia sigara.
Ah blaza bwana. Ah kidali huyo familia. Fresh basi kausha familia. Yule mrefu yule mkubwa yule mweupe. Anatoka na mdogo wako yule jamaa. Alafu yule jamaa kaoa. Sasa afu yule jamaa kaoa, angalia sija kamharibu mdogo wako blaza. Mimi nakupangilia yule mshikaji. Na sio sijui lini niliwaona hivi kama vile kamuingiza ndani kwake. Sema sio mbaya. Mimi nishakupangilia mwanangu. Nakupanga hilo tu, si mbabe mbabe. Najua tukienda pale mambo fresh na tumchukua mdogo wetu.
Ngoja kwanza hapo, kama naunganisha doti napata kitu fantastic. Kwa hiyo kama yule jamaa unaongelea kwamba atembea na mdogo wangu, okay, what if is me and you, ungenishauri nini?
Sasa kuna nini tena kubakisha hapo? Naona kabisa mtu ana tabia mbaya. Yule bado tunamkimbia ile ile. Si unajua blaza? Mimi nakubali kinoma wewe aje medali.
Ah, ushauri wako ni wa kipumbavu na kijinga, ila twende.
Tunapigwa.
Wewe nawe mwanangu, nimekumisi kwenda Dar es Salaam na habari njema nataka nikupatie. Siku moja tu nimekwenda mjini, lakini nikasema katoto kangu ka mwisho katakuwa kanyonge, nimewahi kurudi.
We mshua, una uhakika una milioni 2?
Acha ubishi na mzigo upo hapa.
Sio unatupiga, maana nakujua wewe.
Shida yako ni hiyo moja, tunapiga stori vizuri, unaanza kuninyali.
Nipe habari za mjini.
Acha ubishi Shamsa, nina milioni 2 keshi nimekuja nayo. Chako amenitwanga ya samani na nilimtapika makofi nikamnyuka na fimbo 30. Akili imemkaa kwenye akili.
Acha uongo, una ubavu wa kupiga mtu. Mimi ndio na siri zako. Hauna nguvu, hauna ubavu.
Shida sasa ndio hiyo, unapenda kujidekeza kisa upo na babako. Tunaongea mambo ya msingi, unaanza kunipisha pisha.
Hebu kaoge, unanuka jasho.
Wewe achana na hayo mambo, wewe sema tu kama unataka bigichi au unataka pipi ya kijiti au tu huko kijijini nikakuletea hata kakuku kadogo dogo kabuku ili uanze nawe kufuga upate mifugo yako.
Mzee wa ovyo.
Hivi mke wangu, Mwanamke mwerevu asiye mpumbavu na mjinga kama wewe anaweza kwenda kwa wazazi wake na kuwaambia kwamba mume wangu anataka nani?
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tatu.
Hivi mume wangu, mwanamume mwenye akili timamu na anayejielewa kweli anaweza kumwomba mke wake nani?
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Gucci on, Gucci on. Louis Vuitton, but even with nothing on,
Alafu mume wangu, ile siku nilivyokuja nikaingia humu ndani, nilimkuta mtu hapa kitandani, mwanamke, alafu ni ghafla tu sikumuona. Ni yaani ile swali sijui limekaaje.
Mara mwisho kuumwa malaria lini?
Hapana, sijaumwa malaria.
Malaria ikikupanda kichwani unaweza kuwa unaona vitu hauko sawa.
Mume wangu mimi sipo sawa.
I've spent all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I get addicted to a losing game. Oh!
Uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Mama,
Hivi nachokiona naona nikiona mke wangu.
na mimi ninachokiona tunakiona wote ah.
Mvua hamna kitu mara bado. Hiyo kweupe kabisa. Lakini mama bado. Umuhimu wa nini?
Iwe mamea iwe. Nakuti uja mwanangu amba utemkoma. Ni ana kuti. Uja mwanangu lazima mwana wa mgwe mwanangu. Mbwa iwe. Kuiwe. Nakwambia hivi kwa Kiswahili najua hujaelewa. Nakwambia yule mwanao atamuoa tu mwanangu. Yaani amuue mwanangu. Alafu amwache hivi hivi.
Sikubali hata mara moja. Haiwezekani mama. Tutaonyeshana. Tuonyeshane ukenge. Ole wenu naambia. Ole wako wewe mama wewe.
Wewe mshua, una uhakika una milioni 2?
We mshua, una uhakika una milioni 2?
Milioni.
Milioni.
Ehe, sawa. Haya, twende. Haya, twende. Wewe mshua, una uhakika una milioni 2? Twende.
We mshua, una uhakika una milioni 2?
Arudi ehe. Haya, rudia mpenzi.
Sawa, hujakosea.
Ehe. Haya, ehe. Wewe mshua, una uhakika una milioni 2?
We mshua, una uhakika una milioni 2?
Usicheke sasa.
Jikaze sasa usicheke, mbona hapo tokeni nyewe, kaeni pembeni huko. Mnamchanganya leo. Mbona leo anataka kuperform vibaya? Haya, kaa hapo, kaa hapo.
Ondokeni, ondokeni kabisa, ondokeni.
Kachezeni.
Kaa hapo.
Alafu tutakuja kuonyesha sawa.
Wewe mshua, una uhakika una milioni 2?
We mshua,
Wewe pita.
hivi we mshua, una uhakika una milioni 2?